Kutokana na vita vya M23 na serikali ya demokrasia ya Kongo vinavyoendelea kwa miaka kadhaa sasa na kushuhudia wananchi wengi kupoteza maisha yao na kuhamishwa makwao. Leo hii viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC wamekutana nchini Tanzania kutafuta suluhu mwafaka, Rais William Ruto akitaka M23 na serikali ya Kongo kusitisha mara moja vita hivyo ili kupea nafasi mazungumzo ya amani kufanyika.
Today, we join together in order to reiterate our calls to the parties to this tragic conflict to immediately cease hostilities and take positive action to allow meaningful dialogue aimed at restoration of stability. Specifically, we stand together to call on all parties to actualize the ceasefire, and specifically on the M23 to halt further advancement and the armed forces of DRC to cease all retaliatory measures.
Rais Ruto akisema wakati wa matendo ni sasa hivi, kwani mamilioni ya Wakongo wanategemea viongozi hawa kutafuta suluhu la amani iliyokosekana kwa muda na kuwakosesha huduma na maendeleo ya kuwafaidi.
Time for action is now. The lives of millions depends on our ability to navigate this complex and challenging situation with wisdom, clarity of mind, empathy for the millions whose lives and livelihoods have been plunged into uncertainty, concerns for DRC's lost opportunity to accelerate its growth and development, and a steadfast commitment to peace and justice.
It is crucial that we find a durable solution that upholds sovereignty, promotes inclusivity, and ensures that the people of DRC can enjoy durable peace and security that they have been yearned for for decades.
Aidha, mwenyekiti wa SADC Emmerson Mnangagwa akidokezea kuwa ni vyema kufanya mjadala wa kuleta amani DRC, lakini ni vyema pia kutafuta suluhu la kudumu kuzuia vita hivi kufanyika siku za usoni.
Our shared commitment to the founding values of the African Union. Such joint initiatives must see us scale up bold and decisive actions to silence the guns on our continent, but most immediately implement lasting solution to the escalating conflict and humanitarian crisis in the eastern DRC. Undoubtedly, ongoing instability, growing hostilities, and the ever-increasing number of internally displaced persons in the eastern DRC has far-reaching consequences.
Haya yanajia wakati ambao rais wa DRC Congo Felix Tshisekedi hajafika nchini Tanzania, ila amehudhuria mkutano huo kupitia mtandao wa Zoom.